Ya administration. So mambo yote ya serikali mimi nasema. Alafu sasa niseme yangu. Kwanza mambo ya security ya nchi yetu iko sawa. Iko sawa kabisa. Msidanganywe. Kenya iko imara. Msione ile mtu muongo hapo anakuja hapo kuongea maneno mingi ya bure. Na niliambia watu juzi, ukiona mtu anaongea para pa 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 pa, huyo mtu ni muoga na ni mtu muoga sana na hana kitu. Unajua mtu mwenye hana kitu kingine ya kusema ni kuongea tu. Sasa mtu anakaa hapo anaongea, akiamka anaongea, sijui nini anaongea. Na huyo mzee, hii mtu anaitwa Gachagua, sijui huko kwa hiyo Mount Kenya huko, yeye anasema ati ni Mau Mau, sijui ni nini, na wanapitishanga hawa kwa penye vijana wanapitishwa wakuwe wanaume ama hapana? Eh? Mimi nimekuwa na wasiwasi kidogo na huyu Gachagua kwa sababu uliona maneno alisema jana. Eh? Mzee kabisa wa 60 years anaweza sema mambo kama haya. Asijui oh, sijui waziri fulani alifanya nini, sijui rais oh, will nini. Huyo mtu amerukwa akili. Amerukwa akili. Apitishwe tena hiyo njia ndio aweze kupata safari. Eh. Hata Abraham alipita hapo kama alikuwa mzee. Huyo apitishwe hapo tena ndio akuwe sawa. Kwa sababu kuna maneno mtu hawezi ongea tu. Lakini nataka niwaambie security ya nchi yetu iko sawa kabisa. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Na vitengo vyote ya defense, ya police, police ya administration, police ya KPS, mambo ya formed up units yote, border security, immigration, mambo ya Kenya iko sawa. It is better than ever before. Security ya nchi yetu iko sawa kabisa. Na tunataka kupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu haijakuwa sawa tu hivyo. Ni kwa sababu alipoingia ofisi alifanya ile inaitwa modernization program. Hiyo imetusaidia tupate modern equipment yenye imesaidia in security surveillance na kuhakikisha askari wetu wanakuwa protected wanapopambana na Al-Shabaab na bandits na wakora wa sehemu zote katika taifa letu. Pia ningependa kusema tulifanya mwaka jana jukwaa la usalama. Tukasikiza mambo yote ya wananchi kwa kila sehemu ya Kenya. Mimi nilizunguka na nikakaa kwa vikao 48 ikiwa pamoja na Elwak na Mandera ambayo iliongeza ikakuwa 48. Mimi nataka kusema ya kwamba mambo yote ambayo tulikubaliana na nyinyi kama watu wa Kenya tunaitekeleza. Ya kwanza mlisema tunataka kuhakikisha kwamba ndio mambo ya usalama iingie vizuri, our chiefs wapewe training vizuri. Our chiefs tulipeleka training na tukawapatia marching orders. Wengine waliumia huko Embakasi, wengine wakapoteza kilo, lakini waliporudi wako sharp. Ndio unaona kwamba hata wamepambana hapa kabisa, mambo ni mazuri vile nimeambiwa hapa. Pongezi chiefs. Na sasa kazi yangu ni kuhakikisha wale walikuwa wanataka promotion wasaidiwe waende juu, ndio wapate ile promotion ambayo inafaa. Pia mlisema kwamba chiefs hawezi fanya na assistant chiefs hawezi fanya kazi peke yao, lazima wale wazee wa mtaa waangaliwe. Mlisema hivyo ama sio kweli? Hiyo jukwaa la usalama report tulichukulia tukapelekea rais, rais akatangaza kwamba all village elders watalipwa. Na sasa village elders mwezi huu watapata kitu kwa simu yao. Hawa ndio itawasaidia kupiga simu, kununua torch, kutafuta gumboot, ndio wakisaidia chief na wengine kutembea kwa mambo ya usalama, wako na communication direct na chief na kuendelea kusonga mbele. Hiyo ni mzuri, sio mzuri? Na nitaitisha mkutano ya 1200 village elders kwa Elgeyo Marakwet. Nikuje niongee na hawa wakati sasa mambo yao itakuwa imemalizwa vizuri, kuhakikisha wameelewa ile policy ya serikali, ndio waendeleze policy ya serikali mpaka vile village ambayo inaweza kusaidia kwa nchi yetu. Pia ningetaka kuhakikisha kwamba tumepambana na mambo ya banditry. Mnasikia vile tume make progress. Sasa kuna kona kidogo ambayo tunang'ang'ana nayo Pokot na Turkana pale na pia Samburu pale ambao inatusumbua kwa Meru na Isiolo. Lakini I want to promise the people of Kenya that in the fullness of time and very soon we will clean entire Kerio Valley na itakuwa ni sehemu ya amani. Kuna watu wengine nilipokuja ofisi walikuwa wanani doubt nikiwaambia kwamba mimi ni mtu naelewa hao wakora. Na nilipoambia hao toeni bunduki walifikiria ni mchezo. Tuliambia watoa bunduki wakaanza kukimbia kimbia huku Tot wapi wapi. Lakini mwisho walitoa bunduki ama hao kutoa? Si wote walitoa bunduki?
Siku ya kwanza waliniambia tunaogopa polisi, tunaweza pelekea pasta. Nikamwambia pelekea pasta. Wakapelekea pasta hapa Chesongoch. Alafu kutoka hapo mabunduki zikatoka Baringo, zimetoka West Pokot, zinatoka huko, na kuna zingine bado ni mingi kwa upande ule mwingine. Tutapigana nayo mpaka tutoe bunduki yote. Hakuna amani kama kuna raia bado wako na bunduki na risasi. Lazima hiyo ikue iondolewe kabisa katika miongoni mwetu, na tunaendelea kupambana. Mimi kesho nitakuwa Samburu na kuna kazi tunataka kufanya huko Samburu. Jana na juzi tulifanya collection ya bunduki huko Samburu, na nitaenda returning ya ng'ombe huko Samburu, lakini tunataka kutoa bunduki yenye iko mikono haramu kwa upande ya Samburu na Baringo, na upande ya Samburu na Isiolo, na upande ya Samburu ikielekea Meru. Hiyo ndio kazi tunataka tubadilishe, ndio mambo ya banditry iendelee kuisha katika taifa letu. Muendelee kutuombea ndio tuweze tukaweza kazi hii. Mtatuombea tupambane na majangili? Mnatuombea kabisa kabisa? Mnaombea rais? Mnaniombea? Sasa iwale yie kabisa makasi ni maraisi. Nikiti nikuborie makora maraisi. Lakini lazima tupambane na hawa mpaka tumalize hiyo mambo. Pombe haramu na madawa ya kulevya. Kele kure ngo mama ngala chepkasi? Chepkesi? Kesi ku kesi ne bene? Eh? Chama kesi? Tile kesi anan konu kesi. Yeah? Aliongea vizuri kwamba mume ya ukweli na Wakenya wasikie, nyinyi mmesonga mbele kupambana na pombe haramu. Pongezi sana. Kuna wakati Kaptarakwa ungefanya mkutano namna hii. Kwa unasikia mgeni anasema kwe kwe kuko ya. Wakati unasema hata hujasema point, mwingine anasema uko ndio na hujasema kitu. Yeah. Lakini saa hii tuko na mkutano mzuri kwa sababu nyinyi mmepambana na pombe haramu. Lakini nimeambiwa bado kuna kidogo hii yenye inatoka kwa mabaa na yenye inaletwa inauzwa kwa sachets kidogo kidogo, yenye imeumiza watoto wetu. Hiyo ni ukweli ama si kweli? Ni ukweli wa mama ama si kweli? Na wakati yule mama alisema, kwa nini wanaume walikuwa wanapiga kelele? Kwa sababu alisema mawaya ime. Sasa wanaume hawataki isemekane mawaya ya watu ya Kaptarakwa I connect. Lakini ndio nataka niwaombe, mtu uache pombe kwanza wewe mwenyewe, ikuwe jukumu lako. Usiende kukwenda kukunywa pombe ambayo ni haramu. Please take responsibility. Kama lazima ukunywe pombe, enda ukunywe ile imesemekana kisheria inaweza kunywa. Hii ingine mnakunywa kidogo kidogo, mnacheka kwa huyu mama tu bure, lakini inamaliza mambo ya kuzaa completely. Completely, sio ati ni jokes, completely. So I want to request our young men, please, please, tuwache hiyo pombe haramu, hiyo machupa na nini. Nasikia pia kuna wengine wanauza bangi hapa Kaptarakwa. Mi? Ngetkenyoru moja moja nemi yu, kipire kabisa. Yani ngeno ingele benga na bijuis. Kazi ni nikiyoe ngamwa kole kakemach ketar ng'alekab bangi eng mahali fulani, ko lazima ketar. Tumeelewana? Lakini vile mko sahi, mimi nimefurahi sana. Kila mtu ni smart, kila mtu ni sawa, kuna kelele, hakuna nini. Mungu tu awabariki nyinyi, awapatie mingi na iendelee na izae na isonge mbele, kwa sababu tunataka hiyo iende mbele. Mambo ya registration ya IDs, kuna watu bado wako hapa na hawana ID. Na wewe unakaa na una ID, why? Rais alitoa juzi ya amri akaniambia toa ile pesa ya ID. Sasa ID inapeanwa bure. Ile 300 ilikuwa inalipwa ni bure. Hakuna. Ya pili, kuna watu wamepoteza ID hapa. Wangapi wamepoteza ID yao hapa? Inua tu mkono. Moja, mwingine mbili, wengine tatu. Kupoteza ID ni kwenda kuchukua ID ingine ni shilingi ngapi? 1000, ndio? Si unaona hujui. Unajua kuna watu hapa hapo awali wakati busaa bado ilikuwa, walikuwa wanachukua ID wanapatia mama bima. Naambia Susana, we.